People, how are you doing today? We hope that you are doing fine. We are also doing great. Welcome back to my YouTube channel, and in today's video we are going to talk about various wrong choices that we do make in life. And with me today I am with my friend. You know her by now. I think you people know her, but let her introduce herself.
I'm June Helen, June Helen in YouTube. Subscribe, watch and share my poems and other videos. Thank you.
Yeah, so guys, if you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly do so, and don't forget to watch this video up to the very end and get to like, share, and do not forget to turn on those notification bells so that each time I get to upload a new video, you'll be among the first people that are going to receive it. So karibu guys, let's get to discuss.
So, first and foremost, I think, Ruth, these wrong choices we make, number one is marrying for the wrong reasons. And when I say marrying for the wrong reasons, is like when me as a woman, I decide to marry someone because he has money. Or I decide to marry someone because they look good, or I decide to marry someone, you maybe as a man you decide to marry someone because of their shape, because of their looks, because of as in their physical appearance. And so I think these are some of the wrong choices you make. Alafu unapata you end up not loving that particular person. Unajua there is a difference between love and lust. So loving someone because of a particular thing like shape, because of a particular thing like physical appearance, that's lust.
Money.
Utakaa na yeye maybe for like one year, for like less a year, 2 years, and then utamchoka because even you'll find that you hata hupendi huyu mtu, you didn't even love the person at the first place. You only loved them because of what they had. You only loved them rather because of a specific reason. So I think this is one of the most wrong choices we make, and inatupeleka mahali pabaya, sababu kwanza in marriage, especially in marriage, when you marry someone for a wrong reason, that marriage ends up messy. Unapata hata mmedivorce, mmeseparate vibaya. Someone is even telling you, "Kwanza wewe hata una akili, sijui hata nilikuoa, mbona nilikuoa. I think hata nilikuoa tu because of uko tu na figure tu na but akili hauna, sijui you have whatever." Yeah, and those women who marry for money, unapata this guy mwenye umeoa for money, unapata hata ako na a lot of disadvantage, not disadvantage, a lot of characters zenye maybe wewe hupendi, but because you love the money, sasa you feel like you are sticking in those problems za that particular guy. So hata akikufanyia madharau aje, hata akikufanya like dustbin, you don't even care, because anyway you feel like hata nilimuoa for money. So unapata that marriage or that particular relationship ina end up in a very negative way, not in a good way, unajua. Yeah, I think, Ruth, that's among the reasons why the wrong choices we make in life. Yeah.
Yeah, actually about marriage, there is a video I did about the mistakes that people do make in marriage and why we have so many marriages failing today. So guys, if you haven't watched that video, rudi pale kwa my YouTube account, kwa video zangu, and get to search and watch about it. Nilikuwa nimeongea, and that was one of the reasons zenye zinafanya marriage ina fail. People are marrying for the wrong reasons. Yani unapata mtu, either you are in a hurry, ama unaona miaka ndio hizo zinaenda, and then you want to settle for just anything that comes your way. Either people, venye umesema, pesa, and then maybe mtu mwingine amekuzalia mtoto. By the way, do you know, kwanza mingi sana zinaanzanga hivyo. Maybe you are in a relationship and then sasa umefosiwa kuoa mtu because maybe mtoto ametokea in that relationship, ama mwingine anataka kuoa because maybe for the favors zenye zinakuja na huyu mtu, maybe atapata kazi, Maybe anaona this person is coming from a good family. Yani, and then you come to find out maybe later whatever kenye ilikufanya ukapenda huyu mtu, it's obviously not going to last forever. No, I was advising people to find so many reasons as to why you have to marry somebody. Unajua hakunanga mtu mwenye ako perfect and there is no relationship yenye iko perfect anywhere.
Very true.
Sasa kenye wakati unataka kuoa mtu, please try to find out as many reasons as you can so that hata hiyo the main point yenye maybe ikikuja kuisha, maybe it's about looks. Unajua hatubakingi venye tuko. Unajua?
They fade, our looks fade.
They do fade. Kama ni pesa, there is a time maybe in your love story yenye maybe hakutakuwa na pesa.
Zitaisha.
Maybe kama umepatana wakati mtu ako na pesa, maybe huwezi jua maisha ya kesho venye itakuwa. Maybe pesa inaweza isha. Try to find out something that can make you still fall in love with this person. Hata kama kukitokea kitu anything else, yani kukuwe tu kibaki. Unaona kama kitambo watu walikuwa wanaoana, by the ndoa zinabaki, but siku hizi unaona siku hizi mtu mnaoana na mtu and then maybe imefika at a point mwe jamaa amekosa kazi ama pesa, dem ndio huyo ameshika virago zake anaenda.
They used to last. Disappear.
Yeah, and then ama watu wakikuja kukosana, unapatanga, by the way, let me tell you, there is a how can I call it? There is power in what we get out of our tongues. Yani hizi arguments, by the way, msha argue na mtu wako? If you haven't, I try to initiate one sometimes. Try to initiate because kuna kaukweli kanakujanga when people are arguing.
Kuna kaukweli kwa argument.
Sasa hapo ndo unapata mtu anakuambia, wewe hata si ati nilikuwa nakupenda, wewe hata sijui, yani you know those things do come out.
And they say people usually say the truth when they're angry.
And then you're like, Yeah. Ama when they are drunk. When they are drunk.
Yeah, rumor has it.
So unakuja kupatanga, by the way, unakuja kugundua like, it's like I'm staying with my enemy. It's like I'm staying with my enemy. Yani ni kama huyo mtu anakuambia, wewe ni venye maybe sikuwa na choice ama yani there are so many nasty things that do happen during a breakup.
Yeah, which is wrong.
So people, before you get to settle down, try to make sure, try to find out so many reasons as to why unaweza taka bado kuishi na huyu mtu, because your tomorrow is not guaranteed.
Yeah, very true.
The person that you are marrying can turn out to be your enemy tomorrow. Venye tu tulikuwa tumesema, I don't know which video we did, yenye tulikuwa tumesema that marriage, yani a man and a woman, hawa ni watu wawili wamekuja kupatana when they are in their, tuseme tu, yani they're in their right senses.
Peak of romance, huh?
Yeah, na wakati wako mature. So whatever kenye ilifanya huyu mtu akakupenda, it can make that person, the same person pia akuachanishe na hapo. A person who loves you today can decide to unlove you tomorrow or in the next minute. So when marrying, try to find out reasons zenye zinakufanya ustick na huyu mtu.
Yeah, very true.
Yeah, that is all I can say. The next thing mimi naweza taka kusema pia ni about making the wrong choices in life. Kuna there are so many, we have so many people trying to live maisha yenye si yao, either faking life or trying to impress people. Yani you are trying to be on a standard that is not yours. Hujaiona watu wewe?
Yeah, nimewaona wengi sana tena sana.
Like I come to your house nione kumbe, oh my God, kumbe this girl is living large. Mimi najua tu vizuri mimi sijafika hiyo kiwango. But now I want to try and ninafika na mimi standard. Nienda kustrain kama ni nyumba, nienda kustrain kulipa nyumba yenye najua tu honestly.
You want to forge a life that you won't be able to afford.
Yeah, people do that. Ama kama ni property, watu waanze kustrain kupata property just to show off. Yani ni kama ni kitu kama show off. Yeah, we have so many people trying to fit in kwa status fulani that is not theirs.
Happens. Yenye si yao, and
But at the end of the day, you come to realize unajiumiza. You are trying to please people who don't even care.
Just to impress the society
Eh? You know, mostly, by the way, let me tell you something. People don't care.
But it's like
People don't care. If somebody is not going to be with you, either ni rafiki yako ama hata kwa relationship, even family ama colleagues ama anything, if they don't like you for who you are, do not try To fit in. Do not try to do things just because you want to fit in, sababu ni wewe mwenyewe utaumia. If people have to love you or appreciate you the way you are, let those people come and appreciate you for who you are and what you have.
Yeah, that's
Trying so much, sasa unataka kuimpress watu. Unaonanga mpaka kuna watu wanaombanga nguo. They are going for a function and then you want Unataka kuomba hadi unataka kuomba gari.
Yeah, just to impress people in social media.
People, unaona maybe rafiki yako amenunua gari, now you are there going from one bank to the other, hiring.
Hiring, Sometimes,
Unataka kuenda kuchukua gari za loan, unataka kujenga kama umeona mwingine amejenga, na wewe unataka pia kukimbia hapa na pale uende na wewe unataka kujenga, madeni. Then at the end of the day you're going to fall into depression.
Yeah, very true.
You are trying to show people who don't even care. Unajua, by the way, acha nikwambie, the people that you're trying to impress
But they think they care. Don't give a damn about it.
Pia wao hata wao wako na vitu zao zenye zinawasumbua, hata vitu zenye zinawasumbua.
Wako na shida zao, wako na vitu zao,
Unajua hii mentality tunakwanga nayo hapa, especially in us Africans, unaonanga ni kama mtu mwenye ako maybe na gari ama mtu mwenye ako na nyumba ama mtu mwenye unaona anakaa ako na gari, yani job mzuri, tunaonanga like they have made it in life. And then sasa unaanza kuona ni kama wewe hufai. You know that primitivity? That is actually primitivity.
Yeah, I get it. That's typical.
Na unataka na wewe kukimbia hapa na pale, you want to fit in society. Unataka kukimbia, hauna hata makao wewe, maybe hata you are not even staying in a nice house.
You're like a Refugee.
Umekimbia ndio huyo unaenda hata kununua gari, madeni. You don't even have a job. Unataka na wewe ukimbie ujenge nyumba kama mwenzako mwenye uliona ameshajenga. You don't know what it took those people to be who they are. Na kila mtu ako na lane yake ya maisha. This life will not be all about competitions in life. You should just take our time to focus and do things at your own pace. You will actually be very peaceful kuishi bila madeni, kuishi ukijua the people around you are your true friends. Unajua, by the way, when you're trying to fake, kama sasa tuseme June, mimi nianze kujifanya ni kama I have made it in life. Sasa wewe mshindange tu, ushindange na mimi. Ama you know nowadays we have men wenye wanatakanga wanawake wenye wako na pesa ama who have a bright future.
Yeah, definitely.
The same way sisi wanawake pia tuna mtu tunapendanga kuangalia, unataka if you want to date, you want to date somebody mwenye unaona at least ako somewhere in life ama they have a great future ama they have money, yani you know those things.
Men with future.
Sasa upate mtu ataki kukuappreciate kwa ile status yenye amekupata. They don't want to think about your tomorrow. So you tell me, kama umekuja hapa sasa, kama tena ulinipata leo nilikuwa na kazi, what about hiyo kesho? If I was a husband, tuseme sasa jamaa, wewe ulikuwa, mimi ni dem, nimekupata kama uko na pesa na nimependa hii pesa yako. What about tomorrow kama sina hiyo pesa, kama sina hiyo kazi?
Nahepa.
Eh? Unaona hiyo marriage itaendelea kweli?
It won't last.
Na hapo ndo pale watu wakikosananga, unasikia mtu anaanza kusema, "Najua wewe hata sijui nini, yani you cannot satisfy me.
What did they even see in you?
Why did I even see in you?" You know those things, Just because you are trying to fit in in society.
Yeah, it happens.
Depression inakuingia. Sasa unaanza kujificha ficha kutoka kwa watu, hutaki watu wakuone. Unaanza yani kujikuna kichwa, hiring things and here and there. Finally unajipata kama umekuwa depressed, hata umekufa.
Yeah, it happens. I think, Ruth, yeah, that happens. I think still on the same note on not living within our standards, tumeona so many college students, university students, polytechnic students. Unapata maybe ladies, unapata lady anaishi a very fancy life and she's just a student. So ile pressure ya those, so unajua in college kuna wale wametoka, yani in those I can't say typical, but hizo interior areas, yani they have nothing completely, they have nothing, they're just living in a cells. Alafu wanaona, huyu msichana analetwa na gari every night, analetwa na shopping, a whole boot, and they're like, "Ai." Sasa hapo ndio atakuwa na pressure ya kuanza kutafuta sponsors. They'll also want to have numerous men, they'll also want to have rich men, yeah, because they don't want to live within the standards that wamekuja nazo in school. Wanataka kuishi maisha poa, wanataka akuwe na screen kwa hao, anataka akuwe na big things like someone who is living, someone who is working. But at the long run unapata ameend up kuspoil life yake tu, amejiingiza kwa drugs, amejiingiza kwa sponsors, not just one, siku hizi they have numerous. So I think pia you're not living within our standards is one of the wrong choices you make. Sometimes I feel it's worth it living in your standards. Hata kama you are 50 shillings per day, unaona this one I'll eat this, I'll eat this. I think it's even more better than the millions that will end up killing you. We've even seen cases. I have a friend mwenye alikuwa stabbed because of playing two sponsors at a go. Just here, I think that story was in Yeah.
Sponsors. Sponsors.
Alikuwa na now these two sponsors I don't know walikutana kwa mlango yake. So and then this lady was living a very fancy life, eh? Yani huwezi sema ni student, by the way. Alikuwa anakaa two bedroom, ako na everything in the house, ako na alikuwa tu just second year. So yani life yake ikuwa kama ya student. Alafu na ni wale watu wametoka interior kabisa, alikuja like hana anything, but sasa akachaniliwa ni ile pressure ya mademu huko kampo, pressure ya nini nini, mbona unakaa hivi, unakaa aje hivi bana.
Sijui nikukate kidogo, nikukate kidogo baadhi, I don't know, ni venye umesema ni kitu ikanihit kwa akili yangu.
Ehe, yes. It's okay.
Yani let me tell you something, by the way. Ukienda uangalie vizuri hizi towns, these urban centers ama colleges, unaona wale watu wenye wametokanga family zenye ziko humble nowadays, watu wanatakanga kumarinate hiyo nini waite poor, wanataka kusema humble background.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Now those people that do come from very humble backgrounds, ndio wakifikanga huku mtaa wanawaka, by the way, wanawaka,
Humble backgrounds, yeah. Ah, wanawaka. Pressure yani inafanya wanawaka hivi.
wanaweka pressure, doing all the wrong things.
Ehe.
Yani labda hata umechangiwa kutoka nyumbani ukuje shule, but now ukifika hapa shule you want to live like umetoka familia ya nini sana.
Yeah.
Ndio maana unaonanga hata matanga zinafikanga ama something happens back at home, then you don't want even to inform your fellow colleagues ama your friends ama your classmates ama your college mates. You don't want to, kwa sababu ile maisha yenye wanakuona unakaa, yani you are in the streets trying to impress the streets, na kwenu nyumbani sijui kama ushaiona huko Facebook watu wanasemanga you are trying to impress the streets na kwenu hakuna hata choo, unaendanga kwa kibanda.
Yeah, it happens, it happens. And yeah.
It happens, by the way.
And I think sasa hizo ndo vitu zinafanya unaenda up umeuliwa, unaenda up umeuawa, like see, she was killed. These are the wrong choices we make, sijui playing sponsors, doing this.
Sasa
Si afadhali ukuwe satisfied with the small you have, si lazima impress them. Just live within your standards. One day you'll make it, yeah?
live within your stand.
So Ruth, another thing I think is among the wrong choices that we make in life is following the crowd. In fact, following the crowd, hii kitu imemaliza watu wengi sana.
Ehe.
Yeah? So for example, my friends wame, okay, let me say a true example. Most of my friends are married and most of them, they have kids. And sasa mimi I think mimi kuwa na self discipline. Sa I'm imagining most of my friends wengine wamefuata that crowd because nasema, niko 20 sijui 5 na sina mtoto, niko 26 na sina mtoto na sijaolewa, and then they end up getting kids. And trust me, Ruth, as we are speaking right now, aki they are living a very miserable life just because they said, ah, ona akina Beldin waliolewa mapema, ona sahii wako na bwana, wako na watoto wawili, mimi hata mimi itabidi nimepata mmoja.
Itabidi nimeolewa.
They are living a very miserable life. Someone even okay, I cannot say really someone, but sometimes some others, hata mtu anakuomba 100, anakuambia, honestly, nisaidie tu 100, 100 peke yake. And in fact that makes me even at least ni yani niko in my standard, niseme mimi siwezi harakisha hizi vitu. If najua maybe one day, sisemi ati niko ubaya, but if najua ati one day nitapata mtoto na siko well, siko stable, alafu nianze kuomba mtu pesa, it's not worth it, sababu utamuomba leo, tomorrow utamuomba, kesho utaomba nani, the other day utaomba nani? And nowadays babies are very expensive, very expensive. Pampers ni 2000, sijui ni umnunulie nani, if sijui how much, umnunulie Weetabix, umnunulie nini. The kids are expensive, from clothes to everything. So I'm imagining ati ningekuwa na follow crowd, niseme, ah, si wale wameolewa, hata mimi niolewe, si wale wame. And that's the mistake most women make, by the way, nowadays, because you see other people wameolewa na they have kids. You don't know, maybe ameolewa na bwana ako stable, ama pia yeye ako stable kidogo, ameolewa, but wewe na kufollow crowd yao, wanakwambia, ah, utakuwa poa, Mungu si Mungu analeta na sahani yake. Na hapo ndo unajua hiyo sahani yake ina lasting for long. Hiyo sahani maybe italast akiwa one month.
Hata iko. Hata iko labda.
Hiyo sahani inakuanga kweli analeta na sahani zake hivyo, wewe unakaa tu hivi unangoja sahani.
Hata hakuna. Actually kenye nafanyanga ni watu kufanya vitu for with the hiyo naweza iweka kama peer pressure.
Yeah. Peer pressure.
Ni peer pressure kwa sababu unaona mwenzangu, hata wachana hata na family peke yake, wachana hata na family. Unaona maybe your besties, mmoja wenu either sijui niseme ni kuangukia ama bahati imemwangukia yeye, and now maybe wamepata kama ni kazi, And then wewe uko hapa, you are trying to make all the wrong decisions na ujaribu kufit in into their life.
Yeah.
Huyu ni yeye amepata, tuseme kama ni kazi, yeye ndio amepata, ama kama maybe you are just mko tu kwenye mko, maybe mmoja wenu amefanikiwa, maybe amenunua hata gari, ama ameweza kujenga hata nyumba, ama amefanikiwa hata ameenda maybe tuseme outside the country for greener pastures, and now you want to, na wewe unajaribu sana, unataka kufanya kenye huyu mtu mwingine amefanya.
Amefanya.
Kama ni property, unaona mtu ameacquire, unataka pia wewe you try as much as, yani you try, unataka kufollow kenye yule amefanya, pia unataka kufanya just because uliona yule akifanya, not because you want to, not because you have means to, but because you want to compete with that other person.
Yeah, you want to do. Akifanya. To do.
Unaona sasa hapo?
Yeah, I get it.
Sasa venye tu umesema kama kwa marriage, hiyo kwanza it's very practical. We have so many people, tuseme kama kwenu mko na madada, and then maybe unaona mwenzako mdogo ameanza, ndio anaenda kufanya harusi, anaenda kuolewa, and now you want to get married.
Yeah, it is.
Si utaharakisha?
Yeah.
Yeye imagine ni yeye ndo ameshapata mtu wake, yeye ndo amepata partner wake, the right partner.
So unaona, "Ai, hata mdogo wangu bana."
Sasa ukiona hivyo na wewe you want to harakisha and settle for anything that comes your way. It's not a competition. Hii maisha by this, it's not a competition.
It's not. It's not.
It's not a competition.
Honestly. Even
Kama mtu amesongeshwa grade, kama ni kazi, wait for your turn. Your turn is coming.
Yeah, your turn will come, I think.
Wait for your turn, it's coming.
Hey.
If somebody has been blessed, ameongeza something into their list of properties, just wait for your turn. Hakuna cha pressure.
Yeah, hakuna pressure.
Hizi pressure zenye watu wanakimbia, ndio unakuja kusikia sasa mtu sijui kuna madeni, sijui hata wengine wanaanzanga kudanganya, "Hey, you know I have a business somewhere," but honestly they are doing the wrong vitu mbaya, the wrong, all the wrong, how do you call it, the wrong activities kupata pesa just because they want to compete with other people, sababu ya peer pressure.
Yeah, it happens.
Unaona? By the way, kama zile pia zile, unaona zile machama, there is a video I did about machama, and I was telling people to avoid kuingia chama kwa peer pressure. Unajua kuna watu tu unaona marafiki maybe wanaanzisha chama, and then now you just want to come and fit in. You honestly know that you don't have that kind of maybe money that is required.
Stability, yeah.
Yeah, you're not even stable on your own. You cannot even, you are struggling. But now you just want to fit in just because uliona ni kama yeah, because uliona your inner circle wako kwa hiyo nini, you are not them.
Niingie chama 100,000 na wewe mwenyewe hata
If it's about family, kama unaona family ingine watu wameweka watoto kwa shule fulani, unajua hata pia kuna kwanga nayo kitu eti bestie bestie, mtu amechukua mtoto amemweka international school, and now you want to follow them pia kwa sababu wameweka mtoto kwa shule yenye wanalipa pesa mingi, you want to take your kid there. Kesho kesho kutwa umeshindwa kulipa rent.
Umeshindwa.
Si rent, school fees.
School fees, yeah.
Umeona best wako amesonga kutoka nyumba ya one bedroom ameenda two bedroom ama three bedroom. Yeye ako na family, wewe hata huna family. You want to go there. You know we have those people in society.
Yeah, we have those people who want to.
Maybe you don't even have kids. This person labda yeye maybe family yake imesha grow and your friends, yeye anataka maybe a bigger house. Now you are moving, you are moving, you are doubling. Wakati ulikuwa kwa hii bed sit ama hii one bedroom, you are still struggling with life. Sasa maybe mtu mwingine yeye amefika kwenye they honestly need to move into a bigger space, and then wewe, because your friends, na wewe sasa umeanza kutafuta nyumba, either you are, hata wewe maybe haujaolewa, even you don't have kids, yani like you have no reason to get this bigger space, but now you just want to go because umeona mtu mwingine amesonga. Yani you are doing things because of people, you're just following the crowd. Sasa wewe ni kama ni watu wanakubebea akili, they want to do their own things na wewe unafuata Kenya. Wewe ni kama bendera, yani unafuata upepo.
Unafuata upepo, which is I think you shouldn't Yeah.
What they do, unafuata. Another thing that people do make mistake, another very big mistake that people do make ni giving up easily. Unajua June, unaweza kuwa you have a passion to do something, and then you maybe try to find out, kujaribu kutafuta maybe the resources ama advice yenye unataka, and then unapata maybe people are not even positive to help you. You just give up.
Maybe you want to start a business. Okay, maybe you've started a business and then it's not picking. You just give up. Yani wewe si mtu wa kuvumilia.
Yeah, you give up easily.
Wewe si mtu wa kuvumilia. Yani there is nothing that comes that easily, by the way, my people. You should just take your time sometimes to understand about this life, how things are done. But sasa kuna watu wenye hawawezi vumilia.
Yeah, they're there.
Mtu unakuja unataka kuproposia msichana wa wenyewe and then you want to get married, ama mwe msichana unataka kuolewa mbio mbio, and then maybe this your man's anakwambia, wait kidogo, wacha nijenge nyumba, and then umeshamruka because unataka vitu za mbio mbio.
Mbio mbio, yeah, it happens in our society today.
You're not even helping matters, but now you want, we unataka vitu za mbio mbio. Maybe you've been saving to do something and then unataka sasa, yani you're just giving up. Maybe haijafikia hapo. Wewe ni yule tu wa kukata roho haraka. Kukata roho inaitwa hivyo ama give up?
No, ni kukata tamaa.
Ni kufanya nini? Hapana, ni kukata tamaa.
No, ni kukata tamaa.
Oh, kukata tamaa haraka, giving up.
Giving up. Kukata roho ni kufariki.
Oh, ni kufariki. I don't know.
Yeah, Kiswahili si mdomo chetu.
Kiswahili Ni chetu, lakini
Wanasema Kiswahili si mdomo chetu.
Kiswahili ni Okay, you just want to give up.
Okay, yeah, kukata tamaa, giving up.
You don't want to take your time kungoja vitu zivane, zikuwe venye zinafaa kuwa.
Because things will always fall into place. That's what people don't know.
Things will always fall into place for the people that are going to wait. Wewe unaanza biashara, unataka kesho upate customers 100 kwa mlango yako.
No, it starts step by step. Inaanza step by step.
Wewe unataka kuanza kitu leo, kesho you are a billionaire. You want to start a relationship today, next month you want to be married.
It doesn't work that way.
Will it?
It won't. Look at successful people.
You want to save today, by next month Billions in your account.
You want to have billions. It doesn't happen that way.
Good people.
Hata ukiangalia our successful people, ukiangalia most of them walikuwa wanasema they reached a point like most of them wanted to give up, but most of them, they never gave up.
It doesn't.
Una fail once, wali fail once, wali fail twice. Some of them failed like 20 times before they became very successful, including Bill Gates, including Job Adams, including other successful people wenye we see in the world today. By the way, most of them failed so many times, but they never gave up. I think giving up is the last option that you should have. In fact, it's not supposed to be an option.
It is not an option. It is not. Kama Raila nilizaliwa alikuwa anauliza kura na mpaka wa leo bado anauliza kura.
Yeah, up to now. He hasn't given up.
Haja give up. He hasn't.
That guy is a hero.
Who are you to give up?
I mean, don't give up. Don't give up.
Why?
One day you'll win. Believe me, you. And when your time comes, wanasemanga when your time comes, even the clock will tick without batteries.
Things will fall into place. Sure.
Yeah, so see, give up. People fail as many times as I don't know how, but they don't give up, I think.
Sure.
I think another wrong choice people usually make in life is ditching yourself into drugs and alcohol, just maybe for your own various reasons. Some of them it's because of stress. Some of them they want to forget about their problems. Some of them Peer pressure.
Peer pressure.
Some of them they just, yani ni wamefuata tu crowd, as we said, because my friends akina Ken, akina Brayo wanafanya hivi, si hata mimi ni try. Some of them pia ni out of curiosity, yeah. And so many people wenye unapata wameditch themselves into this alcohol and drugs, some of them, alafu hizo zinaleta addiction, like cocaine, hizo heroin, I don't know, weed. Hata kama mnasema ni dawa, those things zina huku sikia Wajackoyah alisema ni roots, hizo roots ni dawa.
Dawa ya nini? Okay.
So I think that's where we make the wrong choices. And this hii kwanza high consumption of alcohol na hizo drugs huwa zina ku lead into a different dimension. Like I had friends, by the way, who were employed in a non-governmental organization in a very big NGO in Nairobi. So because of hiyo drugs, a lot of alcohol, nini, walienda hata kufutwa kazi, because actually there is no job or work in Kenya or across the world yenye nataka mtu amelewa 24/7. Alafu unajua the moment unaanza kuwa addicted na alcohol, even kazi utafanya vizuri. Addiction ndio the worst thing. There are those people who drink responsibly, na I'm not advocating for that, but alcohol, drugs are the worst thing you can associate yourself with. So hata hiyo it will affect your job, it will affect a lot of things with you. Alafu unapatanga most of these people, time uko drunk ama time you are engaging yourself with these drugs and alcohol, you make so many wrong choices. Unapata eti, kwanza, by the way, most of these men kwa club, unapata dem anamkujia, "Oh, niko na ball yako," and you're like, "Ball yangu?" So decisions hawa wanaume umake wakiwa drunk, they can do anything. They can get a girl, do a one night stand, Kesho yake unasikia ulipea mwanamke mimba, kumbe alikuwa amekutrap, and so you end up being a daddy kama uko ready ama kama uko unataka, and maybe you are married. Alafu so many dirty things that I cannot even mention here.
But also hata wanawake hapo umesema about men. Not only men do take these drugs. Hata wanawake hufanyanga na pia wanajifanyanga kwa hizo traps.
Yeah, very true. Not ni ile percentage kubwa ni men, but even women. Kwanza nowadays wanawake ni wengi.
Nowadays wanawake ni wengi.
Tutawapata there in clubs drinking.
Wanawake ni wengi. They are drinking.
And you know this drinking too much, especially in women, huwa ina affect even your uterine wall. That one you can do your research. I've done my research. Too much alcohol, not even too much alcohol. Alcohol na ukijiingiza kwa drugs, you as a woman, you will be affecting your reproductive system. So in future unaweza shindwa kupata mtoto. In future unaweza tafuta a baby na ukose. So that's
Ndio maana unaonanga zimeandikwa not they should not be sold to people under the age of 18, kwa sababu I think hata hao wenye wanauzanga pombe, they know that it is not good. Unafaa mtu mwenye anafaa kukunywa ni mtu mwenye amemake decision yake kukunywa. You are in a stable mind kuelewa hii ni pombe na unafaa kukunywa.
Exactly. I wish wangeandika and women.
And then pia inaandikwanga
Wangeandika eight, below 18 and women.
but pia inaandikwanga but pia inaandikwanga No, wanaandika why women?
And women. Like and women, because it is affecting their reproductive system.
No, but si hata wanaume. Do you know about the hizi vitu zinaendanga, hizi madialysis and what, sijui nini zinafanyikanga?
Yeah, liver, yeah.
Hizi ni nini zinafanyanga?
Too much consumption, yeah. It even affects your liver.
Si hata wanaume inawa affectingi? Ndio unaona sasa siku hizi watu wengi wanapelekwa sijui kufanyiwa dialysis. Me I know kwa sababu kuna kwenye lisheniuma mahali. So unapatanga hizo vitu zinafanyikanga. Unapatanga causes mingi ni za mtu alikunywa pombe mingi. It doesn't matter if you are a woman ama you are a man. And then ndio maana unaona hata alcohol zinaandikwanga too much of alcohol is not good.
Too much consumption of alcohol is harmful to your health.
Yeah, it's not good for your health.
Yeah.
But people do go ahead and drink it.
In fact hata mtu unapitisha kiwango yenye inahitajika.
Kuna wenye wanasemanga, yeah, they do say kuna pombe yenye ni mzuri, but mi kenye tu naweza ambia watu, drink responsibly.
Yeah, responsibly. Responsibly. Yani kuna wale wanajua kunywa responsibly, not just drinking. But nimekuja kurealize hata hii yenye wanaambiwa kunywa responsibly, most of them wanakuja wana exceed hiyo responsibility. Mtu unaona, ah, hii ni mimi na mimi. Alafu pia ile pressure group sasa hii kidogo, kwani wewe sijui nini nini, na wewe unaanza kukunywa too much and now you become like them. Huwa inaanza hiyo kidogo kidogo responsibly, alafu unakuwa addicted.
Yeah.
It becomes an addiction, by the way. Unless you have self discipline. Yeah.
So another thing pia naweza sema watu wana makingi nini wrong mistakes ni trying to invest in things that yani watu, people are doing wrong investments, either ikuwe ya emotions ama ya pesa ama just something. Unajua hata emotions pia ni kuinvest. Unajua unaweza penda mtu, unataka kuweka emotions zako, yani unataka kupenda mtu kabisa just because of what they have. Unaona kama ile yenye tulisema eti kupenda mtu for the wrong reasons.
Unampenda because of the money. Like money.
Yeah, hiyo. Yani we have so many people out here who are trying to put their emotions on the wrong things. Na investments is one of them. Mtu unataka, maybe umesikia watu wanasema kuuza pombe iko na profit. You just want to go and dump your money there without doing proper research.
Your research, yeah.
You want to start a relationship. Hata pia hiyo ni investment venye nimekwambia. Unaona hata relationship, matters of the heart, pia inakuwa ni investment.
Yeah, it is, it is very true.
You have to invest in it. Sasa wewe umesikia eti madaktari ndo wanakuanga na pesa mingi, you just want to try up and down and get a doctor. You try to date them.
True.
Yani nowadays investment zimekuanga tu mbaya. Mtu unataka kuweka biashara, maybe ulipata pesa yako, yani a lot of money that you have been saving, unataka kuanzisha investment. Na at first when you started saving, maybe you had something in mind, but along the way, kwa sababu ya peer pressure, umekuja sasa umeambiwa vitu mingi mingi, umeambiwa vitu mingi mingi hapa na watu hapa na pale, mpaka you want to give up on whatever that ulikuwa umeshaanza kusavia. Now unataka kushift, and that is the money that you have been saving for a very long time. Ndio unaonanga mtu anaanzisha kitu kidogo kidogo, hiyo kitu imeku Imekufa. Eti mbona eti it didn't work out?
Imekufa. Yeah, it didn't work.
Because you didn't take your time to investigate about that particular thing that yeah, to do your research about that particular thing that you want to start.
Yeah, to invest Yeah, do your research.
That is what happens, by the way. So before you make any investment, ikuwe ni matters of the heart ama about money, try to do your research. And then people should also stop this thing ya ku attach kila kitu na pesa. Every emotion you want to attach it with money. Unaona, unataka kukuwa BFF and with somebody, unataka mtu ako na pesa. Ama kama uko na pesa, you want to hang out with people that have money. Ama kama huna pesa, you want to hang out with people wenye wako na pesa.
Hang out, yeah.
You want to start a relationship, you want to be with people that have money. You are not even looking at somebody who loves you.
And you know there are so many people like that. So many friends who are like that.
Yeah, that is a major problem that we have. You want to be with somebody that has money. Yani kila emotion wewe, ikuwe ni friendship, ikuwe ni family, you want to attach everything of yours to money.
It's attached to money.
There is nothing, yani wewe kwa maisha yako, there is nothing that cannot run without money. Eh? You don't even have a heart to love anymore. Ni pesa tu, wewe ni pesa tu ndio inakulead. So people, it is a, yeah, by the way, it's a very bad addiction.
It's a bad addiction. It's a bad addiction. Kwanza ya money, it's a bad addiction.
It's very bad. It can ruin you. It can lead you to do things that you didn't even plan to do. It can even make somebody kill.
Yeah, those things happen.
Do not attach your emotions with money.
Money is the evil of all.
It's the root of Evils.
The root of all evil. Yeah. So Ruth, as we conclude, another thing is thinking about what others will say. Yani, what will they say? Like if I do this, I can give a true example of me when I first came to college. I remember sikuwa yani ile stable kabisa, and then that time tulikuwa tumetoka in the city in Kitengela. We used to live in Kitengela for quite some, so tukakuja Kisii because our dad alikuwa amemaliza job ya contract iliisha. So I remember when I came to college, yani hatukuwa na doi hivyo sana. So at least tukamaliza semester ya kwanza, semester, so second year, when I was in second year, I remember I used to go and bring a whole gunia of avocados. We used to have so many trees of avocados at home and bananas. So my dad will send me a whole gunia, anasema, "Eh, hizo mtakula polepole." Sasa anatuma ndizi gunia mzima.
Nimejua kwenu ni wapi.
So they used, whatever, it's okay.
Ndizi tena, hiyo nimejua kwenu ni wapi.
They used to send two mgombas of, and I'm like, "Daddy anatumaje two mgombas of this?" But tena nikakuja kusema I think it's because they cannot be able to send me a lot of money, so they'll be sending me a lot of ndizi, mboga.
Money.
Yani wananiekea mboga kama mtu naenda kuuza, na ujue I'm just in school. Unaenda kuchukua vitu stage, Unapata gunia moja imejaa, alafu alikuwa anajaza juu kabisa, anafunga hivi ndizi, ingine imejaa avocado, ingine imejaa mboga, mapera.
Imejaa. Eh.
Walikuwa wananiwekea mpaka mapera.
You are so lucky. Yeah, you are so lucky, by the way.
So you know what I'll do? Zilikuwa sometimes zinaiva pamoja. I will take like a nusu gunia, times zimeenda kuivaiva, nazipeleka mess, our school mess. And then I will sell.
Okay.
And then I remember my friend used to ask me, "Guys, students wengine watakuona aje?" Like walikuwa wananiuliza.
Imagine.
Kwanza I had a friend who was very proud, alafu alikuwa like haezi, nilikuwa namwambia hata anisaidie, like mwenye anataka half, you know students pia kuna mwenye atataka half.
Haezi. Akate. Eh.
So akate, mwenye anataka half amkatie, amuzie 10. So a whole, we would sell a whole avocado at 20 shillings. Anasema, "Oh, watu wataniona aje? Like watu wataanza kuniongea aje?
Yeah.
Like ni kama ninafanya hivi nijilipe."
Sure.
Anasema, I was asking her, kwani will they feed you? Hao watu wanaongea, will they feed you? Will they give you pocket money?
Sure.
To what will they say?
They cannot.
What will they say? Mimi I never, yani sikuwahi ogopa. In fact, by the way, let me tell you the truth, Ruth, per day nikipeleka hizo avocado, not even per day, twice a week, ningetengeneza more than 4000. That one I can bear you. Hizo ni ndizi na avocado peke yake. I used to sell one at 20 bob each and a banana at 5 bob each. And I remember hostels zilikuwa mob, so nikienda like hostel moja, most of them hata walikuwa wananijua, walikuwa wanasema, "Leo kuleta avocado, leo kuleta ndizi."
Mama avocado.
By the way, sir, I used to tell them, ntaleta, ntaleta, 'cause hostel mbili pekee nilikuwa namaliza hizo avocado like a whole gunia, sababu kulikuwa na floor ya chini na ya juu.
Dem avocado.
And then they used to like the avocado because they were so sweet.
Yeah.
So like singewahi kosa do, mpaka nilikuwa nasemanga nilikuwa nakosa do na vile chakula imejaa home hivi.
Sure.
Singewahi kosa do. I used to have 4000, 5000, 2000, like singewahi kosa pocket money. In short, like pesa hata ya kukula mess, pesa hata ya kubuy something. And then so I was like, sasa ningekuwa like, what will people say? Mi siwezi fanya hivi, like mi naaibika kama friend yangu. Ah, sasa watu watasema je? Watu Wataniona aje? Mimi I was very confident doing that. In fact, very confident. And mimi I think this is the wrong choice people make, ati watu watanifikiria aje. You can't even open a business ya kuuza hata chapati na beans ama mandazi ama smokies. Hata mtoto wa Ruto si alisema ameuza smokies. Sasa wewe uko hapo unasema, "Ah, watu wataniona aje, watu watasema aje?"
June,
People won't feed you.
I think June, hey, kumbe I didn't know that part of you.
Even if they say, yeah. Now you know.
But you know about me. Mbona hujawahi niambia? Mbona hujawahi niambia? But then my people, for those who know me well, pale pale campus, hey, mimi
Yeah.
Mimi I think nimekuanga ambitious tangu kitambo. Like mimi ni mtu tu nilikuwa nataka kujitegemea tangu kitambo. So
Yeah, which is good.
Ai, so my people, mimi by then nilikuwa campus, mi my side hustle. Sasa hapana, that was my hustle. Sasa nawezaje sema it side hustle? It was my hustle, my hustle.
Because you were a student.
Yeah, I was a student, but mimi story yangu ya kukuja campus, it was ilikuanga tu na ilikuanga it is a story of its own. I'll come to talk about it someday. But sasa unajua mimi nilikuwa kampo, you know what I was doing to get the money? Money for rent, money for food, money for my clothing and everything, because my parents were paying for me nini, school fees. So mimi niliamua I'm not going to be there nikae ni kama hiyo sasa ni kazi nalipwa, nasoma tu ni kama mimi ni mtoto mdogo. I'm not a small kid. So mimi nilikuwa nafanyanga nini? Mimi I used to work. Me, I have been a house manager while in campus. Tukifunga, mimi ndo yule naenda kuoshea watu manguo. Yeah, I used to go. And then pia I used to sell panties. Unajua panties za mtumba? Usinione hivi.
Yeah, I understand.
Panties za mtumba. By the way, kuna Wakikuyu walikuwa naletanga vitu kwa soko yenye ilikuwanga karibu na campus kwenye nilikuwa. It was I can call it the largest soko so far pale. So mimi nilikuwa naamkanga asubuhi, and don't even ask me hizo ideas zilitoka wapi, because I don't know. I think it's something kenye nakuanga ndani yako. And once you choose to not listen to people that want to like make you give up ama aje, those negative energies zenye tulikuwa tunaongelea, you can do things. So mimi, by the way, mi nilikuwa naamkanga asubuhi, naenda tu na pesa yangu kidogo. I go to the market and then try to find hizo manini zilikuwanga zinauza 20 bob, pesa kidogo kidogo. So nilikuwa naendanga nanunua and then I come and sell twice the price yenye nimenunua. So that is what I used to do. So hata class mimi nilikuwa natembeanga na bag nauzia watu panty na table mats na to top stops hivi.
Yeah, confidently.
Yeah, I was not minding because I was getting money.
without minding what other people say.
Do you know I was getting money even sometimes stress the pesa yenye nimepeleka kwa soko.
That's profit, a lot of profit.
Yeah, so once you get to do away with this mentality, will people say, you can actually make it in life.
what other people will say, Go far,
You can go far. Because sometimes unapatanga these people, not sometimes, these people are not actually feeding you. Wewe ndo unajua kwenye hii kiatu yenye umevaa imekufinya mpaka.
ina press,
Wewe ndo unajua kwenye wewe ndo unajua why you want to do this. Wewe ndo unajua, yani it's your life. Because right now I am a business person, but in another level, sio kama huko kwenye nilianzia. Now get to think about it. Lessons zenye nilipata kutoka zile si ndo zinanisaidia sahii kurun whatever that I'm doing. So people, if you get to do away with that mentality, hiyo negative energy of what other people will say, you can actually go far.
What will other people say, Yeah, because so many people have hidden, let me cut you. So many people have hidden their potentials inside of what other people will say. Sababu potential zao ziko, I can do this. Na akifanya hiyo, trust me, ata prosper. But anaogopa because anafikiria watasemaje. Akina relatives wangu watanionaje, watasemaje, my friends watasemaje.
Sure.
Yeah, that cocoon, you should just get out of it and you'll prosper.
Yeah, so people, thank you for watching us up to this end. Na kama mmewatch mpaka hapa mwisho, that means you really got something nice in us. So kindly subscribe to our YouTube channel, like this video na mshare.
Till next time, thank you and bye.